Mara nyingi sana ukisoma kwenye maandiko, Yesu anapozungumza juu ya neno, anazungumza juu ya mwisho wa kitu na wala sio kwenye zile changamoto za kitu. Ndio maana hata alipokutana na wanafunzi wake aliwaambia tuvuke twende wapi? Ng'ambo. Akuzungumza ya kwamba jamani tunaenda ng'ambo, lakini hapo katikati kuna nini? Kuna dhoruba sana, mnaweza mkapata shida ya kufa. Hajasema hayo. Amesema tuvuke twende mpaka ng'ambo. Alipowaambia kwamba wana wa Israeli na wapeleka kwenye nchi iliyojawa maziwa na asali, hakuzungumza nao ya kwamba kule mtakutana na majitu, na yale majitu yako hivi yana meno makubwa, ni makubwa sana, yamejazia sana, yatawapiga hivi, yatafanya hivi, mtaenda aliwaambia kwamba nitawapeleka kwenye nchi iliyojawa maziwa na asali, ili fahamu yako, akili zako, nia yako isiangalie chochote, ila ikaangalie ile pointi ambayo inakupeleka kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo Yesu asifiwe. Kristo Yesu asifiwe. Mfano mtu anachimba madini, akienda kuchimba madini, labda anachimba tanzanite au anachimba labda ruby, lengo lake halipo kwenye changamoto za kupata tanzanite. Lengo lake linampelekea ya kwamba ninaenda kupata nini? Tanzanite. Kuna kijana mmoja ambaye alinifuata jana, mwingine amenipigia hata simu leo, akaniambia ninashawishika kwenda mgodini kwenda kuchimba tanzanite. Na nimeshafanya process zote, nimeshapata nanili, kwa hiyo nataka niende. Na nitapata mawe, yani mtumishi, yani nikipata tu hivi, yani mtumishi wewe, yani tayari malengo yake, macho yake hayaangalii changamoto, yanaangalia lengo. Maandiko yanasema hivi ya kwamba wakati ule wana wa Israeli walipokuwa wanang'atwa na wale nyoka wa moto walipokuwa kule nyikani, maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamwambia Musa kwa ajili ya kusababisha uponyaji juu ya wale watu, akasema ya kwamba mnyanyue nyoka wa shaba, ili kwamba kila atakayeangalia nyoka wa shaba apate kuishi. Na wakati ule si kana kwamba wale nyoka wa moto wamefanya nini? Wameondolewa. Nyoka wa moto wapo, lakini amenyanyuliwa nyoka wa shaba. Kwa hiyo uponyaji ulikuwa ni kwenye macho yako kuangalia nyoka wa shaba na wala sio kuangalia hawa nyoka wanaouma huku chini. Walikuwa ukiangalia nyoka wanaokuuma huku chini basi umekufa. Lakini ukikaza kuangalia nyoka wa shaba, usiposumbuliwa na hawa nyoka wengine wanaozunguka hivi, basi umepona. Maana yake nazungumza juu ya nini? Tumeizungumza 2022 ya kwamba ni mwaka wa baraka. Sijakueleza kwa habari ya changamoto ambazo ziko ndani ya mwaka. Sijakueleza. Nimekueleza ya kwamba ni mwaka wa kuamka, kula na kunywa. Sijakueleza ya kwamba kuna changamoto ambazo yamkini ziko kwenye kula, ama hicho chakula labda kiko mahali fulani, ama hicho chakula ambacho napaswa kula ni kipi, kiko sehemu gani, kuna je nitakifuata au nitafanya nini? Sijakueleza nini. Lengo la kwanza, fikra zako ziende kwenye ile pointi ambayo Mungu anakupeleka, ya kwamba maisha yako ni haya hapa. Akili yako ikiona ya kwamba maisha yako ni haya hapa, hivi vingine vyote havitakusumbua kwa sababu tayari utaenda kwenye lengo. Ndio maana Mtume Paulo anasema ya kwamba nimewekewa mede ya dhahabu mbele yangu, kwa hiyo inanifanya niyahesabu mambo haya mengine yangu yote kuwa kama nini? Kuwa kama mavi kwa ajili ya uzuri wa kile kitu ambacho nimewekewa mbele yangu. Maana yake viko ambavyo vinaweza vikakuzunguka, lakini macho yako yanaangalia nini? Malengo yako ya 2022 yako wapi? Umeyaelekeza kwenye nini?
Kristo Yesu atusaidie. Ndio maana ninazungumza ya kwamba tunaweza tukawa tuna kiu ya maji, na unasikia kiu, unasikia njaa, unatamani kupata chakula, unatamani kupata maji, lakini hayo maji yako wapi? Daudi alisikia kiu ya maji, akasikia kiu kwa kiwango ambacho maandiko yanasema mpaka roho yake ikawa iko katika hatari ya kuzimia. Maana yake alikuwa anasikia kiu sana sana, sikia kiu sana sana, alikuwa anasikia kiu sawa, lakini hayo maji yako wapi? Akaja akagundua jambo moja, maji yapo, kiko kisima, na kile kisima kina maji, na yale maji ndo anayoyatamani. Lakini tatizo, kisima kile kiko chini ya Wafilisti, na Wafilisti ni maadui wake. Atafanya nini kunywa maji yaliyoko kwenye kisima kilichoko katikati ya maadui? Una mambo mawili: ufe njaa kwa kuogopa maadui, au akili yako iende kwenye maji, uamue kupambana, kupigana kiume, ukaichukua ile maji ambayo unayatamani. Lakini mtumishi, umesema ndio mwaka wetu huu wa kula na kunywa na kuamka na kabisa. Huu si mwingine. Sio mwingine.